TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamhimidi, tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote kumpotosha, na yote aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria ya Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe anayeweza kumuongoza. Imani itakayomsaidia Muislamu ni pale ataishi akiamini, akikiri ya kwamba hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika kunako ibada, akafikia pia kufa imani yake ikiwa hivyo. Tunamwomba Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche Allah ukweli wa kumcha, tuache jeuri, tuache kiburi, tuache kujinyanyua, tuache kudharau wengine, tuache kujiona kama sisi ni bora kuliko wengine. Haina haja ya mtu kumnafikia mwingine, haina haja ya mtu kumdharau mwingine. Wakati umetuficha mengi sana, wakati unayabadili mengi sana. Unaweza kuwa leo na afya njema, ya kesho hauyajui, ikabadilika ghafla. Unaweza kuwa leo na cheo, ya baadaye hauyajui, ukakipoteza cheo chako. Na unaweza kuwa leo uko kabwela, ya baadaye huyajui, ukawa mheshimiwa. Unaweza kuwa uko hai leo, ya baadaye huyajui, kifo kikakuchukua. Unaweza kuwa uko fakiri maskini leo, ya baadaye huyajui, ukawa tajiri. Na unaweza kuwa tajiri leo, ya baadaye huyajui, ukawa maskini. Allah anafanya anachotaka, na Allah anageuza anayotaka. Anamuinua na kumpandisha cheo amtakaye, anamshusha na kumdhalilisha amtakaye. Kwake Allah kheri zote hutoka kwake, na Allah hampangii mja wake lilikuwa libaya. Hata kama kwenye fahamu yako na macho yako utaliona ni libaya kwa kuwa alikuridhisha, lakini Allah anapokupangia kuna hikma ndani yake. Kuna wale Allah anawajalia wanaidiriki hikma ile na wanaelewa ya kwamba mtihani ulionipata kwangu ni neema. Na kuna wengine mpaka anafikia kufa, Allah hampi kabuli na ufumbuzi wa kufungua kuelewa kwamba majaribio aliyomjaribu Allah kwake ilikuwa ni kheri. Lakini Mtume ametufunza tuamini kwamba washarru laisa ilayhi, shari haitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama kwenye jambo lako macho yako utaliona kuwa ni shari, lakini sio shari. Allah anatupenda zaidi ya gisi tunavyojipenda. Allah anatujua zaidi ya gisi tunavyojijua. Kimbia unavyotaka, podoa sauti lako unavyotaka, jinyanyue unavyotaka, zarau wengine unavyotaka, lakini tambua vyema ya kwamba hayatokufaa isipokuwa yale ambayo umeyabeba ndani ya nafsi yako. Na Allah hatizami uinje wako, lakini Allah anatizama undani wako. Allah subhanahu wa ta'ala hadanganywi. Allah subhanahu wa ta'ala hasondekwi. Binadamu unaweza ukawadanganya wakakuzania we ni mwema, kumbe ukawa ni mbaya. Binadamu unaweza ukawadanganya wakakuzania we ni mkarimu, kumbe ukawa ni tapeli unataka kuwaibia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hadanganywi wala hasondekwi. In tukhfu ma fi sudurikum au tubiduhu ya'lamuhu Allah, sawa miyafiche mliyobeba katika vifua vyenu au miyaweke wazi, Allah subhanahu wa ta'ala anayejua.
Ya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutayatafuta, tukijaliwa tutayapata kwa kutumia njia mbili peke yake, hakuna ya tatu. Tutende tunachokitenda kwa ajili yake, ikhlas, na tutende tunachokitenda kwa ajili yake kwa njia aliyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutabaa. Sharti hizo mbili ukizieneza, umekitenda kwa ajili ya Mungu na umekitenda kama gisi sheria ya dini, kama gisi mtume, kama gisi sunna imeelekeza, Mungu anapokea. Ndio utapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pepo yake Mwenyezi Mungu. Ama ya duniani unaweza kupata hata kwa kuiba, unaweza kuyapata hata kwa kudanganya, unaweza kuyapata hata kwa kutapeli wengine, lakini utayapeleka wapi? Kusanya unavyojua, mwisho wake ni nini? Utayaacha duniani. Ndiyo maana unapokuwa unatafuta unayotafuta katika dunia yako, ukipata mshukuru Mola wako, na kama haukupata mshukuru Mola wako pia, kwa sababu inawezekana ikawa ni kheri kwako wewe hujui. Chokesha mwili wako, isitokee hata mara moja ukachokesha nafsi yako ukakosa, alafu ukaanza kutafakari na kukosa usingizi. Kwa nini sikupata? Kwa nini nakosa? Nachelewa wapi? Kwa nini? Kwa nini? Achana na hii kwa nini, kwa nini. Ukienda kwa nini, kwa nini, unaufungua mlango wa shaitani. Lakini umefanya sababu na haukupata, unasema qadarullahi wa mashaa faala, amepanga Mwenyezi Mungu na ametaka nisipate, sikupata. Rejesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahsinu dhanna bi rabbik, mzanie Mola wako vizuri, mzanie Mola wako vizuri. Alikuahidi akasema innamal usri, kila kwenye uzito kuna wepesi. Mzanie Mola wako vizuri. Hautakuwa wewe ndio wa mwisho kuwa na mitihani, haiwezekani. Wewe usikuwa wa mwisho, hapana. Huyo mtihani utakwisha, na kadiri utaona mtihani unakuwa mkubwa, basi tambua vyema kwamba faraja iko karibu. Mzanie Mola wako vizuri. Inakuhusia isitokee hata siku moja katika akili yako ukafikiria kumfanyia binadamu kibaya, awe Muislamu au sio Muislamu. Isikutokei ukafikiria kumfanyia kibaya, isikutokei. Na kuwa mwepesi wa kuwa unasamehe unapokosewa kunako makosa, lakini usizubai ukasamehe unapofanyiwa uadui. Uadui hausameheki. Adui yako ukimsamehe atakumaliza. Ukishamjua mtu ni adui, muache akae mbali na wewe. Ukimsogeza karibu yako atakumaliza. Lakini atakayetereza, atakayekosea, kosa kama kosa, samehe, muhurumie ili upate huruma wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, katika dua zako unazokuwa unaomba, usikosi kuwa unaombea viongozi, na hasa viongozi wa nchi. Waombee sana dua na nchi kwa ujumla. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaelekeze katika yale ambayo yana manufaa sana na jamii. Allah akiwashika mkono na akawaelekeza, umma utanufaika. Msikose sana kuwa mnaombea viongozi, na vile vile viongozi wetu ndani ya dini, kuanzia kwa namba moja ambaye ni mufti na wale wote ambao wanasaidizana nao, muombeeni dua, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akimpa taufiki, bila shaka na mengine kwa sisi atakuwa ni mazuri. Tusahau sana kuombea viongozi dua. Hayo ni usia tumehusiwa na wale waliotutangulia katika waja wema, akiwemo Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi. Alizungumza maneno yake ya hikma akasema, lau kana li da'watan mustajaba la da'awtu lil amir lianna idha saluha al amira saluha ar-ra'iya. Anasema laiti kama Allah angeniruhusu akanipa ombi limoja nimuombe atanipokelea nalo, ningemuomba Allah atuongozee kiongozi wetu namba moja, amiri. Anasema lianna idha saluha al-amir, kwa sababu kiongozi akiwa iko sawa na raia wake watakuwa wako sawa. Kwa hiyo tuwe tunawaombea sana, na mkiona kama kuna vitu haviendi, msilaumu sana uongozi, lakini mjilaumu nyinyi. Ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallam, ametufunza mtume anasema, kama atakunu yuwalla alaikum, kama mlivyo mnapata viongozi kama mwe. Sasa hakuna malaika. Mkiwa wapole mtapata wapole, mkiwa wakaidi mtapata wakaidi. Kwa hiyo tujitathmini sisi wenyewe, tubadilike.
Unaweza kuwa wewe ndio mwanzo wa jamii yote kuwa sawa. Usimuigii mwenzako kunako tabia, lakini muigie mwenzako kunako ibada. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Katika ibada na mambo ya kheri ndio mshindani. Usishindani kunako dunia. Dunia si lolote, dunia si chochote. Tutaiacha. Tulikuja bila kitu, tunachoka katika kuikusanya, lakini tutaondoka bila kwenda na kitu. Na kesho mbele ya Allah tutaulizwa kwa kila kitu tulichokiacha nyuma, tulichokikusanya. Mwenye akili timamu, kasema Mtume, alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mwenye akili timamu, mwenye hikma, mwenye busara ni yule anayefanyia nafsi yake control, kisha akayaandaa na kuyatenda yale yatamfaa baada ya kufa. Yale utakayojiwekeza yakakusaidia huko mbele ndio ya kwako, ama haya mengine unayochoka kwa kutafuta sio ya kwako. Hayo ni ya mzima atakayebaki nyuma. Nani anamjua? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika neema mbili kubwa ametupa Allah ni neema ya dini na neema ya afya. Ukiona bado uko Muislamu, unasali, unatekeleza ibada zako ipasavyo, ihmad rabbik, mshukuru Mola wako. Na ukiona afya yako inakubali, mshukuru Mola wako. Tuko mwanzoni wa mwaka na bahati nzuri tuko katika mwezi wa Rajab ambao ni mmoja katika miezi mitukufu. Jitathmini mwenyewe, jitazame wapi ulikosea, ubadilike. Usicheleweshi kutubu, kwa sababu ya baadaye Mungu ametuficha hatuyajui. Usicheleweshi tauba, ya baadaye hatuyajui. Ibn Abbas anatuhusia, anasema ihdith likulli dhanbin tauba, kila kosa unalolifanya tubia, usisubiri na lingine na lingine. Hasa vijana, usijidanganye ukasema kwamba ikifikia utu uzima nitatubu. Inawezekana usifiki huko, kwa sababu kifo hakimchukui tu mzee, hata kijana kinamchukua. Ndio maana jitazame haraka sana uweze kutubia. Neema ya afya ni neema kubwa sana, wengi hawaijui na hawaidiriki, isipokuwa pindi ambapo wanapokuwa wameipoteza. Na ukitaka ulielewe hili ninalokuambia, jaribu utembelee sana mahospitali, watembelee wagonjwa, pita hospitali, utawakuta kuna watu wamekaa kitandani ana zaidi ya miezi 6. Wakati mwingine haja ndogo na kubwa ni hapo hapo. Wako watu ambao kusema anywe maji mpaka yapite labda kwenye mpira, kusema aende haja ndogo labda yapite kwenye mpira wa sonde, kusema haja kubwa itoke labda afanyiwe mengine. Lakini wewe unapotaka kuyanywa unayanywa. Wewe unapotaka kwenda haja ndogo unalitekeleza. Wewe haja kubwa ikija unahisi na unaisikia na unakwenda unaitoa. Kuna mwingine hata kuhisi haisi, anashtukia amechafuka. Wako katika hii dunia. Tembeleeni wagonjwa, mtapata madarasa makubwa. Hakuna kitu kikubwa baada ya Uislamu kama neema ya afya. Ni neema kubwa ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii wallah, na laiti ya kwamba Allah angetulazimisha tuilipie tusingeweza. Tuitumie vizuri. Usioni afya yako iko vizuri ukaitumia kunako kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Muoneni Mwenyezi Mungu aibu. Muoneni Mwenyezi Mungu aibu. Usia wa umoja miongoni mwa masalafu saleh, Ibn al-Qayyim al-Jawzi anatuhusia, anasema Allah asikukuti kule ambako alikukataza na Allah asikukosi katika yale aliyokuamrisha. Zingatia hayo mawili. Kila unachojua Mungu alikuamrisha, basi uwe miongoni mwa wale wanakitekeleza. Pale ambapo Mungu akiwachunguza waja wake na wewe umo. Na kila ambacho alikukataza, jitahidi usiwe miongoni mwa wale wenye kukifanya. Kaa mbali, ili wakiwachunguza wale wanaotekeleza yale aliyokataza, usiwemo. Utaupata ucha Mungu. Na ukiupata ucha Mungu, bila shaka utaishi duniani vizuri, na kesho mbele ya Allah bila shaka utayakuta mazuri. Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Neema ya dini. Acha tusome aya moja hapo katika Suratul Bakara, labda Mwenyezi Mungu akatujalia tukanufaika, maana Mwenyezi Mungu anatujaribu kwa mengi. Naam.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Hasbuk. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hiyo ametusomea kijana wetu Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anafanya anachokitaka. Allah ni faalu lima yurid, anafanya anachokitaka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia, anasema walanabluwannakum bishay'in min alkhawf walju' wa naqsin min alamwal walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Allah anasema walanabluwannakum, kwa hakika tutakujaribuni, tutakupeni mitihani, tutakupeni mitihani. Allah atatujaribu, Allah atatupa mitihani, na mitihani yake Allah anapotujaribu inakujaga kwa aina nyingi, lakini aina zote zinatembeleaga kwenye moja miongoni mwa njia mbili. Kuna mitihani ambayo Allah anatujaribu sote kwa pamoja. Kama ni watu wa sehemu moja, mtihani wa Mungu unakuja unawakumba wote, kama wa mafuriko, kama wa ukame, kama wa njaa na mengine. Na kuna nyakati Allah anamjaribu mja, inawezekana wewe au mimi, sio nyote kwa pamoja, mja au idadi muayyan, idadi fulani, Mungu anawajaribu. Kwa hiyo Mungu anahakikisha sema wala nabluwannakum bishai'in. Allah anasema kwa kutumia sehemu, chembe, sio yote. Bishai'in min alkhawf, kwa sehemu ndogo ya kuwatia oga. Allah atulinde mtihani kama huyo usitupate. Ndugu zangu Waislamu, uoga, Waarabu wenye lugha yao wakasema alkhawfu maanahu faqdul amn. Uoga, mtu akuuliza uoga nini? Tafsiri yake ni kwamba ni mtu kupoteza amani, kupoteza utulivu. Unapokuwa hauna amani, hauna utulivu, maana yake uko na uoga. Na uoga ni mbaya sana. Na ndiyo maana hata sheria ya nchi yetu hairuhusu mtu kumtia uoga mwingine. Mfano, mtu akaenda kukushtaki kwamba wewe umemwahidi kama utamuua, utampoteza, pakawepo ushahidi, utafungwa. Kwa sababu unapokuwa umemwahidi mwenzako hali kama hiyo, atapoteza amani. Uoga ni mbaya sana. Nadhani wazazi wangu wakubwa zetu wanaelewa zaidi. Uoga ni mbaya zaidi ya njaa. Kuliko kushikwa na uoga wa sawasawa, afadhali ushikwe na njaa ya sawasawa. Kwa sababu njaa ya sawasawa ikikubana, dawa yake ni nini? Nini? Mbona mjibu? Ukila sina kuisha. Uoga dawa yake nini sasa? Wewe unaona uoga dawa yake nini? Dawa yake ni dawa ya uoga umekubana sawasawa, unaisha aje? Utasoma ruqya. Uoga ni mbaya sana. Na uoga ukiwa nao wa sawasawa, kuna wakati hata chakula kinaweza kushinda kiko mezani.
Nadhani zama za fitna watu wanakumbuka, yalikuwa masasi yakilia sawa sawa, kwa maana ya sawa sawa wale waliodiriki. Kuna wengine walikuwa wanaendesha, mtu anaarisha, unajiuliza ipi uhusiano kati ya masasi na kuharisha? Ameyala, lakini uoga cheni hivyo. Allah akatwambia bishaiin min alkhawf, kwa chembe ya uoga, kwa sababu anajua kitujaribu kwa uoga wote habaki mtu, kila mtu anaangamia. Lakini kwa sababu ni arhamur rahimin, anatujaribu kwa chembe, kwa sehemu ya kutuweka hofu. Waljuu, la pili, Allah akaahidi kwamba na nitakujaribuni kwa njaa. Mungu atulinde na mtihani kama huyu. Semeni amin ndugu zangu. Na mtihani wa njaa uko haina mbili. Mtihani wa njaa uko haina ngapi? Mbili. Nina hofu mimi, nina hofu kama inawezekana tayari wako baadhi ya vijana Mungu ameshawajaribu kwa njaa, na ndio sababu ya leo kusema nitoe usia kama huyu. Aina ya kwanza ni ukame. Allah atulinde na ilinde nchi yetu na ukame. Yaani watu wanalima hawavuni. Mtu amelima hekta nzima akivuna anavuna kilo ngapi? Na kuna nchi zingine unakutana watu wanalima linakuja jua kali, mvua haiteremki, vyote vinaangamia. Na aina ya pili ya njaa, na ndio inanitia hofu, kama inawezekana kuna vijana Mungu ameshawajaribu, ni mtihani ambayo Mungu anampa amtakaye katika waja, hata ale aje hashibi. Alafu unasikia watu wanakuwa wanaongea, jamaa anaondoka, anakula sana, anakula sana Kwa kuwa yuko restaurant ngapi? Wakati mwingine anakula anakula, alafu akishiba muda kidogo mimi nasikia tena njaa. Nadhani watu kama hao hapo. Inawezekana na humu msikitini wao. Nenda kwenye mahfali ndio utayaona. Kuna mtu anapakua vyakula mpaka wewe unajiuliza vitaisha. Na kuna wakati unamuuliza yuko karibu yako, kijana utamaliza che, daima vikibakia nisogezee. Na kuna wengine wanaona kijana kajaliwa bali. Kajaliwa. Inawezekana ukawa ni mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ugonjwa mbaya sana. Kisha Allah akasema wa naqsim min al-amwal. Na mtihani wa tatu Allah atatujaribu kwa kupunguza pato, mali yako. Na mali ni moja katika vitu ambavyo binadamu tunapenda sana. Watuhibbuna almala hubban jamma. Kila binadamu huwa anapenda pesa yake, mali yake ifanye nini? Iongezee. Kila binadamu kimaumbile ni hivyo. Na ndio maana utaona hata tajiri hasimamishi kuzidi kuzalisha. Sasa kuna watu Mungu anawapa mtihani, ile mali anaipunguza. Jana ulikuwa boss, leo unaamka kwa maskini. Wako watu unasikia mali yote iliungua. Labda mali yake ilikuwa ni makamio yanatoka huko, unasikia lilianguka huko katika mangamanga ambayo hawezi kutoa kitu. Mwenyezi Mungu tunamuomba alinde na azidi kubariki mali za Waislamu. Wal anfus, la nne, Mwenyezi Mungu atakujaribuni kwa vifo. Almuradu bil anfus ay almaut. Ish unavyotaka na yule unayempenda unamfadhili, lakini ipo siku mtaachana. Ipo siku ima wewe utatangulia au yeye atakutangulia. Kifo kisikie kwa mwenzako, na kadiri anayekufa ana ukaribu zaidi na wewe, ana manufaa na wewe, ana mapenzi makubwa na wewe, na ndivyo kinakugusa zaidi kwenye nafsi yako. Na ndiyo maana dini ya Kiislamu ikatufunza uslubu na namna ya kumjuza mmoja kati ya wawili pindi mwenzake amekufa. Akifa mke wako, wewe ukawa haujajua kama mke wako amekufa, lakini wenzako wakajua kafa, wanapokuja kukupa habari ya kifo cha mke wako, Kuna njia na usulubu dini imetufunza namna ya kufishia. Na kinyume chake ni hivyo hivyo. Ukifa wewe mke wako hajajua, wakajua wa karibu na wewe, wakaenda kumfahamisha, kuna njia na usulubu dini imetufunza kumwambia, kwa sababu ukimwambia tu ghafla mnaweza mkamkosa na yeye, kutokana na mapenzi ambayo yako kati yao. Nafsi, vifo vitakuwa vya ghafla. Utamkosa mtoto, mtoto atakosa wazazi, utakosa mke, mke atakosa mume, bosi atakosa katika wafanyakazi wake, wafanyakazi watamkosa bosi. Na kuna vifo vingine vinatokea, inakuwa ni mtihani mpaka kwenye kazi ya wengine. Anakufa yule ambaye mlikuwa mnamtegemea kidunia, na pengine kazi inasimama. Inakuwa ni mtihani juu ya mtihani. Wathamarat, la tano amesema Allah, na nitakujaribuni pia kwa kupunguza mavuno. Si kwamba ataleta njaa kama mwanzo, hapana, lakini kunako mavuno biashara ni ile ile, labda mtindo mlikuwa mnatumia ni hule hule, au pengine maarifa imeongezeka, lakini pato linakuja lidogo. Nakumbuka wakati tuko tunakuwa kuwa kule nyumbani tulipozaliwa, walikuwa wazazi wanafanya kazi ya uvuvi, na katika uvuvi waliokuwa wanafanya wao, walikuwa na Wagiriki walikuwa wanafanya kazi ile na walikuwa na vyombo. Nimediriki kwenye miaka ile, nadhani watu wakubwa wanakumbuka, ilikuwa kamio ya Mdiriki ikitoka Rumonge au Nyanza na sanduku za dagaa zinakuja zimejaa. Kuna nyakati walikuwa wanaleta sokoni, katika soko kubwa ya Bujumbura, wanauza kwa sababu vile vyombo vilikuwa ni vingi na zile kamio zimepata mboga nyingi, wanaleta madagaa Bujumbura wanauza, na zinazobakia ni nyingi zaidi, kwa kuwa hazikupata wateja, watu wametosheka. Wallahi wanachukua zingine, wanafanyaje mzee? Wanazirudisha baharini kwenda kuzimwaga, ili kesho na kesho kutwa zingine zife nyingi. Nasema uongo? Hii hali tumeidiriki. Yaani watu wanarizika mpaka zingine zinaenda kumwaga baharini. Nakumbuka za mwisho mwisho walikuwa wanamwaga hata ndahango. Ndahango hii walikuwa wanamwaga. Leo kilo ya dagaa ni franga ngapi? Wakati ule uvuvi unaotumiwa na hata hawa wajomba zetu na wababa zetu ulikuwa hauna ufundi kama uvuvi wanaotumia leo. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Miaka ile walikuwa wanatumia karabai. Vijana wengi karabai hawazijui. Miaka ya leo wanatumia bateri hizi ambazo mnatumia nyie hata kwenye sola, ndio zinawasha mataa kule. Yaani uwanga unakuwa ni mkubwa kuliko hata ule wa karabai. Lakini katizame, wanaume wanalala baharini, wakati fulani wakija asubuhi wanakuja na bumandoo. Subhanallah. Atakayepata sanduku mbili anasema alhamdulillah, mbili, itakuwa ipo sababu tu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu habadilishi neema aliyowapa waja wake mpaka na wao wabadilike kwa tabia zao. Lakini kwa sababu baadhi ya Waislamu walikufuru wakaenda kufanya mashiriki ndani ya bahari, si ajabu wengine wakaua ndugu zao wakawatia maji wasukume mboga, wengine wakatia maerizi, wengine wakafanya waliyofanya mengi machafu. Allah akatoa baraka yake. Bahari ni ile ile, labda ufundi umeongezeka maradufu, lakini leo katizame, hali ni ngumu. Leo anayekula samaki anaonekana huyo kajaliwa. Miaka ile tumezaliwa nyumbani ilikuwa kuteremka baharini asubuhi na kamfuko kako tu, zama zile tunaita sachet. Wewe unateremka tu, kila zikifika pale wanakutolea tolea tu hivi. Leo kagusi uone.
Hayo ni ya baharini. Baki wale waliokuwa wanalima kahawa, wanalima mengine huko, Allahu musta'an. Lakini kila kitu kimebadilika. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Tujitazame, tujitazame. Inawezekana kuna yale ambayo tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapotujaribu, kama nilivyosema, kuna ile mitihani anaileta na tukumba sote kwa pamoja. Miongoni mwa hiyo kathratu zalazil, Allah ilinde nchi yetu na hayo. Zilzala zinakuwa ni nyingi, tetemeko la ardhi inapotokea, wakati mwingine unakutana kuna manyumba yamebomoka, kuna watu wamekufa. Mwenyezi Mungu atulindie nchi yetu na hiyo. Na wakati mwingine kuungua kwa bidhaa kama iliyopita miaka ya nyuma, unasikia soko imeungua, unasikia duka la fulani limeungua. Allah na namna yake ya kuwajaribu waja wake. Na wakati mwingine alhawau shadid, kimbunga, unakuja upepo mkali, unang'oa mabati, unabomoa manyumba, unafanya nini. Na wakati mwingine al-amtar ashadid, mafuriko, zinakuja mvua ambazo subhanallah, sio tena zile za faida kwamba wenye kulima wafaidiki, lakini zikiingia hata mashamba, mashamba yanazama, bilalo vinabomoka. Na kuna wakati Mwenyezi Mungu anatujaribu kwa ataun, maradhi yale ambayo yanakuja yanachukua kwa sehemu kubwa watu wanaambukizwa, kama kolera, kama korona miaka mingapi ya nyuma, nadhani mnakumbuka. Inakuwa ni mtihani juu ya mtihani. Moja miongoni mwa asbab wamesema wanachuoni, kwa nini mara nyingi Mwenyezi Mungu anawajaribu waja wake, inatokana na nini? Ziko asbabu nyingi, lakini mimi nitakutajieni chache, ili kama miongoni mwetu wamo wale ambao tayari washaanguka katika hayo, watubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuwa wewe ni sababu ya wengine kupata adhabu hapa duniani. Na ndio maana katika dua tumefunzwa tu, tunaomba dua sana tukisema Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala as-sufaha'u minna, ewe Mola wetu usituadhibu kwa sababu ya makosa yanayofanywa na wajinga miongoni mwetu. Kuna makosa ambayo yakifanywa na wajinga, Allah akighadhibika analeta ghadhabu, inapitua wema na wachafu. Wa kullu wahid yub'ath yawma alqiyamati ala niyati, kisha kila mmoja siku ya kiyama atafufuliwa sawa na nia yake. Labda ni mafuriko yamekupitua, wewe ulikuwa na nia ya kwenda kusali, utafufuliwa na nia yako kwenda kusali. Na labda ni mafuriko yamempitua mwingine, alikuwa na nia ya kwenda kuiba, atafufuliwa sawa na nia yake. Na ndio maana tujitahidi sana nia zetu ziweze kuwa nzuri. Miongoni mwa sababu kubwa zinazopelekea Allah aujaribu umma au eneo kwa pamoja, irtikabul kabair, pale ambapo watu mnapokuwa mmetekeleza madhambi makubwa makubwa. Na ndio maana jitahidi sana ujitenge mbali na madhambi makubwa. Miongoni mwa hayo madhambi, adami taksimu almirath, na hilo limeukumba sana umma wetu wa Kiislamu. Adam taksimu almirath, kutogawa urithi au kuchelewesha kugawa urithi. Kuna nyumba zipo, unasikia marehemu mwenye miliki yake toka alikufa ni zaidi ya miaka 20, lakini hawajagawaga urithi. Matokeo ni vurugu juu ya vurugu. Ni moja miongoni mwa vitu dini imekataza. Nadhani humu wamo, eh? Si mmo humu? Mbona mjibu? Mimi baba yangu bado yuko. Alhamdulillah, Mungu azidi kumpa uhai. Si mmo humu? Ndo mkitoka mwende mkawaambie na wengine. Mjifunze, Uislamu haukubali swala la monima. Maana kuna wengine wanasema tutauza kwetu aje? Tutakuwa tumepoteza huko. Hivi unadhani kabla ya miaka 100 au 150 hapo kwenu ilikuwa ni kwenu? Au hata mkaziwia baada ya miaka 150 mbele itakuwa kwenu? Hivi tuko 2020 na ngapi? Na tano. Tutie 100 tu 100 pale katikati. 2025. Mwaka 2125. Nani atakuwa hai kati yetu? Au insha Allah unaweza kuwa. Hapo hapaingii cha insha Allah.
Hata kama Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu, haijuzu kuomba kitu ambacho akili yako inajua kama hiki ni mustahili. Haijuzu katika dini. Kitu ambacho unajua kwamba kwenye akili yako hakiwezekani. Mfano ukaomba dua, Mungu nakuomba na mimi unigeuze Mwarabu, la yajuzu. Kwa hiyo miaka 100 kuanzia leo hatutakuwepo, na si ajabu yale manyumba yenu hayatakuwa ya kwenu. Hii ni moja miongoni mwa makosa makubwa sana. La pili, alliwat, na hiki kimo sana, kitendo cha kaumu Lut, wanamume kwa wanamume kuingiliana au wanamume kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, ni moja miongoni mwa kabairi dhunub, bal min almuhlikat, ni moja miongoni mwa madhambi makubwa, bali katika yale yanayoangamiza. Wa kathratu zina, na miongoni mwa madhambi makubwa uzinifu, kukithiri kwa zina. Watoto wa nje ya ndoa wamekuwa wengi sana. Mungu hapendi kitu kama hicho. Kisha na la nne ambalo tukilisema huwa wanatuchukia, ataamuli biriba, huwa wanatuchukia sana hii. Na hili ni mbaya kuliko haya mengine yote niliyoanza. Ndiyo dhambi ya pekee Mungu aliahidi shari na vita kati yako wewe na yeye ukitekeleza. Fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, kama hamkuacha kutumia riba basi mmetangaza vita kati yenu nyinyi na Mungu. Watu wanatumia riba sana. Mtu anakuja kukopa, nikope 100,000 nitakurudishia baada ya mwezi. Unasikia mtu anamwekea sharti, hela yangu ni ya kazi bwana, kwa hiyo nikikupa laki utarudisha ni 130,000. Na wewe kwa sababu hauna njia nyingine unaona acha nichukue. Nyote mnakuwa mmelaaniwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye swala la riba amewalaani watu watano. Lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilu riba wa mukiluhu wa katibahu wa shahidaihi wa qala humus sawa. Mtume amemlaani mtoa riba na mwenye kuipokea na katibu wao, mwandishi wao, na mashahidi wao wawili, shahidi wa mpokeaji na mtoaji. Tena wote watano, Mtume akasema wote wamelaaniwa sawa sawa. Allah awalinde Waislamu na umma mzima na makosa kama haya. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Aya aliyomalizia kijana wetu alipokuwa anatusomea, Mwenyezi Mungu kwenye aya ile alisema mmoja miongoni mwa hiyo mitihani mitano tuliyoitaja ndio msiba. Msiba maana yake ni kila jambo litakalo kupata ambalo kwa lugha nyingine linakugusa kwa sehemu moja au nyingine. Dini imetufunza kwamba likikufikia hilo, labda pengine ni njaa, labda pengine ni hofu, labda pengine ni mali yako imepotea, umefisha, basi wewe sema tu, hata ikiwa ni Mkiswahili, sisi ni wa Mungu na kwake Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yetu. Sisi ni wa Mungu na kwake Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yetu. Sema hata Mkiswahili au useme hata Mkirundi, maana wako wengi kama alivyosoma kijana wetu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wako wengi hawajui kuyasema haya maneno hivyo. Nadhani wapo Mtu anabisema sema anavyobisema yeye tu. Kumbe kama utajua mimi sijui, biseme lugha unayojua wewe. Sisi ni wa Mungu na kwake Mwenyezi Mungu ndipo tutarejea, ndio marejeo yetu. Kwa hiyo tujifunze tuwe miongoni mwa waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, waja wema. Na binadamu tumegawanyika sehemu kama nne katika swala la mitihani. Anapotujaribu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa mtihani amekujaribu wewe peke yako au ametujaribu sote kwa pamoja. Tumegawanyika sehemu nne. Kila mmoja anajua anakuwaga sehemu ipi. Wako wale ambao wako katika kundi la kwanza, Allah nilinde mimi na nyinyi tusi miongoni mwa hao. Wale ambao wanapojaribiwa na Allah mtihani wowote mkubwa, yaskhatun, wanachukia, wanakasirika, na matokeo yake baada ya kuchukia, Wakati fulani wanahisi kama vile Mwenyezi Mungu utasema amewaonea. Kuna mtu akifisha mara mbili mara tatu, labda mwezi mmoja, unamsikia anaanza kulia, hata wakati mkulia anasema kwa nini sisi tu? Mola wetu, kwa nini sisi? Yaani kama vile anahisi utasema Allah amewaonea. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Na mwingine anatukana nyakati. Kuna mtu akipata mitihani unasikia ni Juni mwisho wa mwaka. Ni mwezi wa ngapi huyu? Kuna mwezi kwa kangapi? Ni mwezi kwa kangapi? Ni mwezi wa ngapi huyu? Wa kwanza eh? Mkirundi wanahitaji mzero. Kuna mtu akiwa na mtihani wa krizi, maana wapo wana nicho gituma uku kwezi wakuise nzero. Ndio maana mwezi waliuita ni mwezi wa subhanallah. Krizi zako na mwezi zinakutania wapi? Allah yarzuku man yasha'u bighairi hisab. Sawa jamani? Kuna mtu anatukana mwezi na kuna mwingine sio hivyo. Yaani hasira zake unaziona akifisha au akipoteza mali, unamkuta kama hakujipiga makofi msura, basi anataka kungoa nywele kichwani. Nadhani wapo hao wacheza mpira wale, shindo wa goli na kipera wakati mwingine. Subhanallah, kila kitu ni kadar. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao. Na kuna kundi la pili, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao, wale ambao wakipatwa na mtihani wa aina yoyote anasema alhamdulillah ala kulli hali, kwa kuwa hajui ndani yake kuna nini, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Anasema sio bure. Mtume alisema inna Allaha idha ahabba abdan tala. Mtume alisema hakika Mungu akimpenda mja anafanya nini? Anamjaribu. Hii ni ishara na alama kwamba Mwenyezi Mungu ananipenda. Mtu anashukuru. Tuwe miongoni mwa hao, lakini usinielewe vibaya. Usiombi dua kwamba Mungu akujaribu, sio tafsiri yake. Lakini ikitokea akakujaribu, mshukuru, kwa sababu amekuchagua katika wengi, na ni ishara ya kwamba anakupenda. Na hasa Allah anapokujaribu, inawezekana uko madhambi, inawezekana uko makosa, na ukakiri ukajua kwamba haya yamenipata kwa sababu ya makosa yangu. Mfano kwa wale wavuta bangi, maana najua watakuwa wapo, wako wanachoma, alafu polisi na waanguka hivi. Mtihani huyo, sio mtihani tena, ni musiba mkubwa huyo, inawadaka. Pengine wanajaribu kutoa na rushwa, hatuchukui rushwa, tugende. Wanawapeleka mpaka kule, nafika kule ndani siku mbili tatu, pengine wanakusahau. Wiki inaisha, gari linakuja kuchukua watu kupeleka jela kuu, na wewe umeenda juu ya habu ambayo ulinunua pesa, unajua wewe unajikuta umekaa kule jela. Kuna nyakati mwenyewe unakuwa unasema lakini mimi ndo sababu, kama nisingevuta zile bangi pengine wasinge nikamata. Ukidiriki hiyo hali, mshukuru Mola wako. Mungu anataka utubu, uache hiyo tabia. Wako watu, amesema Mtume wetu Muhammad, Mungu akiwapenda anaharakia kuwajaribu hapa duniani ili wafanye nini? Wakumbuke, warejee. Na kuna wengine Allah hata ukizama katika uchafu anakuacha, anakupa kamba ndefu mpaka unajisahau, unakutana umekufa mwa hiyo hali, kisha kesho anaenda kuingiza katika moto wa Jahannam. Mungu tunamuomba aulinde umma wa Kiislamu. Na kuna kundi la tatu ambalo likipata mitihani linaridhia, linarizika na kuelewa ya kwamba sisi ni waja wa Allah na Allah ana haki ya kutufanya anachotaka. Kwa hiyo ameamua kunipa mtihani, acha nikubaliane nao. Na hao Mwenyezi Mungu amewasifu. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao. Na kundi la nne ambalo ndo la mwisho na ndio bora zaidi kuliko mengine yote ni wale ambao wakipatwa na mtihani wanazidisha subira. Na hao ndo Mwenyezi Mungu amewasifu aliposema, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Wale ambao wakipata mtihani wanasema sisi ni waja wake Allah na kwake Allah tutarejea.
Kwa maana unakuwa na subira. Hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu, anasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hao ndio wanapata amani na dua na rehma na mengi mazuri kutoka kwa Mola wao Allah. Bali Mungu amesema wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio huwa wanafanikiwa mambo yao hapa duniani na watafanikiwa kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja anaijua nafsi yake. Ni wakati tosha, tuko mwanzoni wa mwaka, kila mmoja ifanyie nafsi yake hisabu, ili Ramadhani Mungu akitujalia tuje tuidiriki tulishakuwa tuko waja wasafi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma inshallah, acha tutoe azana alafu tujibu maswali.